Manyumba mnarusha hapa chini. Hiyo uchafu si ni yenu ya nyumba. We, tutaanza operation ya kushika landlords na caretakers na wale tenants wanaishi nyumba za mbele. Kila mtu akuwe na gunia mahali anaweka takataka yake, mlipe mtu anawabebea. Sawa sawa? Hawa tenants wote waambiwe tunakuja kuwashika wote wale wanakaa hizi nyumba wanatupa takataka hapa. Hizi ploti zote tutashika tenants na caretakers wote wale hizi nyumba za mbele. Na tunaanza operation, na hiyo ndio operation niko nayo for the next one week. Nakuja kushika hapa Pipeline, hao watu wapeleke kotini ili wakuje wasafishe. Hamwezi kuwa mnachafua nyi wenyewe mnasema serikali haifanyi kazi. Kisheria uchafu ni wewe unafaa kujilipia na ujimanejie hakikishe mfika Dandora. Kwa hivyo hiyo message ifike kwa wale wote wanaishi kwa hizi manyumba. Hamwezi kuwa mnaishi mahali kama slum. Difference ni kwamba mnaishi kwa ghorofa, lakini hapa chini ni uchafu na takataka imetoka kwa nyumba zenu. Hii yote ni chakula imetoka kwa nyumba zenu. Eh? Na 10 meters radius kisheria ni nyinyi mnafaa kufagia. Na sheria inaniruhusu nikuje ni implement niwashike. We, hiyo uchafu imetoka kwa nyumba zenu. Mnaona hii ni dump site, manyumba zao wamechafua wenyewe. We, mwambie caretakers wa nyumba zenu na ujumbe ifike. Tutakuja kushika caretakers na landlords kwa sababu hawajawapatia service ya kubeba uchafu. Uchafu inamwaga tu hapa chini. Na wale tenants wanaishi hizi nyumba za mbele wote tutawashika. Sawa sawa. Kuanzia leo mtu asitupe takataka hapa chini. Na hiyo ikuwe ni message na iwafikie. Caretaker ako wapi?
Umefanya vizuri kukuja hata.
Tutaanza na nyinyi. Tutaanza na nyinyi. Hao wote wanaishi hapa tutashika hii. Tutashika wote wenye wanaishi hapa ndani.
Hizi nyumba hata zinanga dust.
Hapa, lakini landlord anafaa kuprovide dustbin.
Hakuna.
Hao landlords ndio nataka mnionyeshe niwashike. Hamwezi anza kutetea landlords na caretaker na wanaweka mahali kama hii. Hao landlords wenu nakuja kuwashika. Na hao hata wenye maduka uchafu yenu ndio imejaa hapa. Pampa za watoto. Hawa caretakers na hao tenants wa hizi nyumba za mbele waambie tunakuja kuwashika wapeleke kotini for illegal dumping. Hamwezi kuwa mnachafua alafu nasema serikali haifanyi kazi. We, message ifike kwa tenants. Wale mnaishi hizi nyumba za mbele wote tutawashika. Na wale landlords na caretaker hawajawapatia service ya kubeba uchafu mnatupa hapa chini, waambie tunawakujia. For the next one week tunakaa Pipeline kuisafisha na kushika wale wanachafua. Kila mtu akuwe na njia ya kubeba uchafu yake. Mnafaa mkuwe na CBO ama private service provider. Ama mlipe county tuweze kubeba. Hao watu wote walipi uchafu. We, message ifike kwa caretaker na landlord tunakuja kumshika kwa hii dumping hii. Kama haja provide service mwenye anabeba uchafu tunakuja kuwashika wote. Habari yenu? Mwambie caretaker akuwe kiafu tunawakujia. Sawa sawa? Hii uchafu inatoka kwa hizi manyumba juu. Hata huwezi tembea Pipeline. Unaweza mwagiwa hata mafi kutoka juu. Pamba za watoto zinarushwa kutoka juu, unaweza mwagiwa kinyesi, umevaa suti unaenda kazi. Watu hamna tabia. Mshika tabia ya kutunza mazingira. Wewe habari yako? Mwambie landlords na caretakers na wale tenants wanaishi hizi nyumba za mbele tunakuja kuwashika.
Hiyo tunawaambia sababu
Hii uchafu imetoka kwa nyumba zao. Mbona kila mtu wewe yako dustbin yako iko wapi mahali unaweka yako? Ndio nijue hata wewe utupi hapa.
yangu iko hapa kwa nyumba. Onyeshwa hapa kwa duka.
Eh?
Nenda onyeshwa.
Iko?
Yangu iko.
Wale nikupatie benefit of doubt.
Inaenda kutupwa huko.
Yako iko wapi mzee? Ukijaza unamwaga hapa.
Hapa hii yangu
Nani anabeba uchafu yako?
watu wa ng'ombe. Hawa.
Nitakuja, nitawashika nyinyi wote. We, message ifikie hao. Waambiwe hao watu wote wanaishi hizi nyumba za mbele tunakuja kuwashika na landlord na caretaker kwa kuchafua hapa.
Msira.
Yaje? Kila mtu anafaa kuwe na njia ya kubeba uchafu wake, si kumwaga uchafu kwa barabara.
Ama mlipie hiyo uchafu tukuje tuwasaidie kubeba. Kwa hivyo muache kublame kwamba serikali ifanyi kazi na mnachafua. Hata choo ni chafu. Tutashika caretaker huyo wenu na landlord. Na kama unaishi nyumba mbele pia wewe utakushika. Hao wenye plot wote tunawakujia. Ni aje? No. Eh? Haya tuangalie hao wote hao tutawashika hao wenye hizi manyumba. Habari yenu? Wewe tutakushika unatupanga uchafu hapa chini. Mwambie landlord na caretaker tunawakujia. Hii uchafu hapa kila mtu alipie. Wewe bana tafuta kazi. Mimi sipeanangi handout. Hii area yote hii. So hapa ni Pipeline na tutaanza operation ya kushika landlords, caretakers na wale tenants wanakaa nyumba za mbele wenye wanadamu kuja hapa chini. Ideally wanafaa walipe county government wabebe. Na kama hawezi lipa county government wanatafuta CBO ama private service provider wanamlipa na wabebe uchafu. Lakini Pipeline wananchi wenyewe wameamua kuwa wachafu. Kila mtu anapika kwa nyumba na ukitembea chini unaweza rushiwa hata kinyesi ya mtoto. Kwa sababu wanaosha maji wanamwaga kutoka juu. Wanatengeneza kinyesi yote wanamwaga kutoka juu. Uchafu imejaa kwa barabara. Na hata hii kuchoma hii hairuhusiwi. We, nani amewasha hii?
Pollute environment.
Hii hairuhusiwi. Mzime hii sababu kuna watu wako na watoto wako asthmatic. Hebu tusaidie maji kidogo madam. Mzime hii, kuna watoto wako asthmatic hapa na hapa ni pipeline ndani. Mwagie hii, zime hii itaumiza watoto wa watu wako na pia ile kitu wananchi hawajui ni kwamba hii ni air pollution. Wakati unafanya hii open burning ina affect watoto na hairuhusiwi. Sasa na msichome uchafu tena. Habari yako, uchafu yako nani anakubebea ama ikisha hapo unaenda unamwaga huko chini? Watu wa gani? Nataka message ifike kwa hao wanaishi hapa mbele wote, waambie tunakuja kuwashika wale wanamwaga uchafu chini. Landlords na caretaker waambie tunawakujia. We shall arrest all of them. Na wafikishwe kotini ndio wapatie service ya kubeba uchafu. Mwezi kuwa mnaishi kama kijiji slum na hapa ni mahali pasafi.
Kwetu kwenye hata ipati na maji.
Inatoka kwa manyumba za watu kama hii. Unaona hii pipe ya maji inapita kwa kinyesi. Hii ni pipe ya maji inapita kwenye kinyesi. Habari yenu? Nataka ujumbe ifike kwa landlords na tenants wale wanaishi hizi nyumba za mbele na caretaker. Mnanipata nyinyi? Tutakuja kuwashika kwa sababu hii ndio dump site yenu. Uchafu mnafaa mweke kwa gunia, mlipe PSP ama CBO wabebe ama county. Sawa sawa? Kama hamlipii uchafu, uchafu yenu nani anabeba nyinyi? Mnarushanga hapa chini. Hata hapa chini kutembea ni shida, unaweza mwagiwa maji ya kinyesi kutoka huko juu. Pampa za watoto zinarushwa zimejaa hapa chini. Uchafu yote ya kitchen imejaa hapa. Hawa tenants wote wamekaa hizi nyumba za mbele, muambie message ni hii. Next week tunaanza operation kuanzia kesho. Kushika tenants wote na landlords na caretaker ambao wanachafua hapa. Mjipange mkuje mbebe hii uchafu iende Dandora. Hamwezi kuwa mnachafua hapa na kisheria 10 meters radius on both sides ni mnafaa kufagia. Kwa hivyo tunaanza kuimplement hiyo sheria na tutaanza hapa Pipeline tushika watu wote wanakaa hapa mbele. Na landlords na caretaker wote tawashika. Na hiyo ujumbe ifike kwa landlords wengine na tenants wenye wako. Umesikia nyinyi? Naona umeaibika kwa sababu wewe ndio unachafua hapa, mmoja wao hata sukuma zimejaa hapa. Sawa? Tutaanza na wewe tukikuja, wewe ndio kwanza utapata wa kwanza hapo chini. Habari yenu? Mfikishe ujumbe kwa caretaker wenu na landlord. Hii uchafu tenants wao wanarusha hapa Wawatafutie njia inabebwa. Otherwise tutawashika hao landlords na caretaker na wale wanaishi hizi nyumba zote za mbele, au tenants, mwambie ujumbe ifike. Na mimi sinanga reverse gear, nikikuja nikiwashika na kupeleka kotini. Kwa sababu we cannot live in an environment tumechafua alafu tunasema serikali ifanye kazi. Sasa hiyo sheria ya kuimplement pia ni kufanya kazi. Tutakuja. Mzee, ujumbe ifike kwa landlord wako, caretaker wako, tunakuja kuwashika juu ya hii. Watafutia tenants makaratasi ya kuweka uchafu na CBO inakuja inabeba inapeleka kwa transfer point. Sawa? Hatutaenda kwa mlango ya kila mmoja tubebe uchafu. Habari yenu? Nataka kuwapatia onyo. Uchafu yenu ndio mnatupa hapa, hata ndio ile sukuma iko pale. Wale wenye mnauzia, landlords na tenants hawa, na landlord mwambie tunakuja kuwachukulia hatua kwa illegal dumping hii. Kila mtu akuwe na mahali anaweka uchafu kwa nyumba yake, mtafutiwe CBO ama PSV na kuja na bebe na peleka Dandora, sawa? Lakini tutaanza operation ya kushika landlord, caretaker na wale tenants wa hizi nyumba za mbele wote. Sasa ndio message itembee, walipiwe uchafu ama waende zile nyumba zenye zina service ya kubeba uchafu. Sasa habari yenu? Ujumbe ifike, nyinyi ndio tutaanza na nyinyi wa nyumba za mbele mnatupa hapa uchafu. Na maji mnaosha kwa nyumba, mumwage kwa choo, acha kumwaga maji hapa chini, wengine mnamwagia watu maji. Pamba za watoto zimejaa hapa na kinyesi. Mfikishe message kwa landlord, tashika landlord, caretaker na wale wanaishi hizi nyumba za mbele wote. Tutawashika. Tunaanza operation for the next one week. Hapa Pipeline ya kuwashika nyinyi na kuwapeleka kotini. Hii uchafu yote hii tutawashika tuwapeleke kotini. Na hiyo message ifike. Mwenye ako na simu arekodi atumie landlord wake. Waambie tumeanza operation ya kushika wale wanadamu kwa barabara. Sawa sawa? Hiyo ujumbe ifike na nyinyi tutaanza na nyinyi, nyinyi yenu ishafika. Hata huyu pia utaanza na yeye.
Tunakumbusha msia watengeneze barabara ili kuwakumbusha.
We. Message ifike kwa tenants wote wanaishi hapa, wacha kumwaga takataka hapa. Kila mtu atafute mahali anaweka uchafu yake na mlipie ibebwe, si kutupa kwa barabara. Habari yako? Waambie landlord ama caretaker, hiyo uchafu wanatupa hapa tunakuja kumshika. Habari yako? Niaje? Munifikishie ujumbe kwa landlord, caretaker na wale tenants wanaishi hapa mbele. Tutakuja kuanza kuwashika. Tunaanza in the next one week kuwashika kwa uchafu hapa. Hii uchafu wanafaa waweke vizuri iende kwa transfer point, si kumwaga kwa barabara. So tunakuja. Na kama unataka kurekodi, rekodi utumie kwa group ya tenant. Mwambie landlords, caretaker na wale tenants wanaishi hapa mbele. Uchafu yao waeke mahali mzuri, watafute mtu awabebe iende Dandora. Na kama wanamwaga hapa 10 meters radius kisheria, ni wewe unafaa kufagia. As by the Nairobi County Solid Waste Management Act of 2015. Kwa hivyo tenants wote wa hizi manyumba za mbele tutakuja kuwashika. Tunaanza operation for the next one week. Nitakambo hapa Pipeline mimi mwenyewe na askari na kila kitu ya serikali. Hadi pale watu wawajibike, walipe CBOs wabebe, private service provider, ama walipe county government tuweze kufuel gari tukuje kuwabebea. Kwa sababu hii yote hii ni ugonjwa watu wamejiwekea hapa. Wanafanya illegal dumping alafu wanaweka kwenye mtandao kwamba serikali haifanyi kazi. Serikali haiwezi kuja kwa nyumba yako ikubebea takataka. Mnafaa mnajipanga, mnalipa, itakuja ibebe. Lakini hii yote hii tutakuja kushika our landlords wote wa hizi manyumba za mbele na tenants wanaishi hizi nyumba. Tutawashika. Wewe ni aje? Message ifike kwa landlord wenu na caretaker na hawa tenants kama huyu wenye wanakaa nyumba za mbele, wenye wanamwaga takataka hapa chini. Tunakuja kuwachukulia hatua. Sikiza. Sikiza nikueleze. Tutabeba, lakini tutaanza na hawa kwanza washikwe ndio washike adabu. Tutabeba kesho wamemwaga. So tutaanza, kama wewe umekaa hapo mbele hizo nyumba, jua tunawakujia. Na mimi sisemangi hivyo, for the next one week na camp Pipeline. Na utafikisha watu kotini for illegal dumping. Hii yote hii tutawashika na tutawapeleka kotini. Habari yenu?
Message ifike kwa caretaker. Tunaanza kuwashika hao wanatupa na ma tenants wanaishi hizi nyumba za mbele hizi. Wenye wanamwaga takataka kwa barabara tunawakujia. Tutawashika tuwapeleke kotini. Hiyo ujumbe iwafikie. Habari yenu? Habari yenu? Nataka mnisaidie kufikisha ujumbe kwa landlord na caretaker na hawa tenants wenye wanaishi kwa hizi nyumba za mbele. Tunaanza operation ya kushika wale wanatupa takataka kutoka kwa nyumba kuja hapa nje. Kila mtu atafute mahali anaweka uchafu kwa nyumba yake. Mtafute private service provider ama CBO, inabeba inapeleka kwa transfer point, tunatoa hapo tunapeleka Dandora. Wale ambao hawataki kulipia uchafu tunakuja kuwashika wote, landlord na caretaker. Tutakuja tunaanza kushika wote ili waweze kuwapatia hizo services. Sawa sawa? Hii pipeline yote tunaenda kucamp for the next one week. Kila mtu awajibike. Alafu 10 meters radius ni nyinyi mnafaa kujitolea. Sasa tutaweka lami kama mnatupa takataka kutoka hapo juu kuja hapa chini. Lazima kwanza tukuje tuongeleshe. Angalia kama hii. Hii ni nini iko hapa juu? Kwanza inatoka kwa nyumba yako. Mumeona hii? Wewe sikiza kwanza. Ndio lami iwekwe. Kama uko na tabia ya kurusha kinyesi ya mtoto wako kuja hapa chini, hautasaidiwa. Kitu ya kwanza ni hii. Tutaanza kuangalia usafi wa hapa. Unajua hata tukiweka lami bado itakaa hivi kama hamjajifunza. Na wewe unakaa hiyo nyumba ya mbele, tutakuchukua pia wewe upeleke kotini kwa illegal dumping hii.
Kuna ingine huko boss, huko mbele.
Katibu mkuu.
Habari yenu? Nataka mfikishe message kwa landlords wote na tenants wanaishi nyumba za mbele. Tunaanza operation ya kuwashika kwa kufanya illegal dumping kwa barabara. Na hiyo message ifike. Ifike kwa hao watu. Kwa sababu landlord anafaa provide njia ya kubeba takataka kutoka kwa nyumba. Tuko na CBO, tuko na private service providers, magari za kubeba. Kwa hivyo tunaanza kushika hao wote wanakaa, hao tenants wanakaa nyumba za mbele, tutawachukua. Landlord na caretaker tutawachukua. Ili landlord awaprovidie njia uchafu inatoka. Kwa sababu mkimwaga hivi, mtu umevaa asubuhi suti unaenda kazi alafu unarushiwa kinyesi ya mtoto kwa koti kutoka juu. Hiyo sio haki. So wacha watu hapa wawajibike, watu washike adabu, wakuwe na tabia. So nitakuwa naanza operation ya one week hapa Pipeline ya kudeal na hao watu wanafanya illegal dumping. Mimi mwenyewe ndio nitakuja, sita delegate. Nitakuja. Twende hivi.
Hata huko.
Kwa mbele ni kubaya. Kwa hivyo huko ni
Huko mbele huko.
wacha nini? Turudi hivyo. Tutakuja kama tume nini?